Junto TV, sauti ya jamii.
Wote mpaka Neema, mimi ndo mkuu wao. Mimi ni mlezi wa wilaya hii, lakini bado kama alivyosema mwenzangu Gati, jana tumekaa kikao cha kamati ya utekelezaji mkoa, nimepangiwa wilaya hii ya Tarime na Rorya tukiungana na dada yangu Gati. Kwa sisi ndo tunakuja kuratibu kampeni ya uchaguzi kwa upande wa wilaya ya Tarime. Hapo vipi? Tunatosha? Nionyesheni kama tunatosha. Hivi kweli niwaulize swali. Humu kweli mimi naweza kusema naombeni kura ya Esther? Hapana. Esther, mimi si kura yako. Ila naomba tu nikwambie kwamba sisi tunaenda kupiga kura zako wote hawa. Yaani humu ndani ukihesabu hizi kura zote ni za kwako. Lakini tunaenda kuongeza zingine kutoka nyuma. Au vipi? Tunaomba tukatafute kura za Mama Samia, tukatafute kura za Esther Matiko, tukatafute kura za madiwani. Mlioanza siasa juzi mnaweza msilielewe hili. Lakini sisi tulioanza zamani, ngoja niwaambie ukweli. Hakuna kitu kibaya kama kuishi bila wabunge na madiwani kwa miaka 5. 2015 mpaka 2020 tulikuwa tunakaa vikao hapa juu, hakuna mbunge, hakuna diwani. Tulikuwa na mbunge viti maalum ambaye alikuwa anaitwa Agnes Matthew Maro, lakini alikuwa atokei Tarime. Kwa hiyo kwenye vikao vya Tarime alikuwa ingia halmashauri kuu, wala ingii kwenye vikao vya baraza la nini la UWT. Msije mkafanya kosa. Yaani msije mkafanya kosa. Lazima tuhakikishe tunamrudisha Esther Nicholas Matiko. Na kama alivyosema Gati, Esther akishinda ni mbunge, anakuwa mjumbe wa baraza la UWT wilaya, anakuwa mjumbe wa baraza la UWT mkoa. Hapo vipi? Hakuna mzazi ambaye anaweza kuruhusu mtoto wake akatoroshwa, si ndio? Yaani ukiona kuna dalili za kutoroshwa mwanao, unaanza kutafuta namna ya kumrudisha, hata usimtume sokoni ili asiondoke, si ndio? Kwa mimi naamini tutatafuta kula, na tulimwagiza Nyasatu kwamba tunahitaji kuziona timu za kampeni za kwenye kata. Sio wameleta? Mmeleta? Ambaye hajaleta tunaomba alete jamani. Hapa la mgambo limelia, lazima tuamke tuanze kukimbizana. Msione kwamba uchaguzi ni lele mama. Hakuna uchaguzi lele mama, si ndio? Na mnapoenda kuomba kula, usiombe kula tu. Omba kula, lakini baadaye ifuatilie siku ya tarehe 29 tukafanye nini? Tukapige kula.
Junto TV, sauti ya jamii.